Kulingana na ile haja yako kuenda kwa Obinna, ile kujidhalilisha yote, ile kufanyisha watu ulifanyishwa interview, ulisaidika?
Sikusaidika.
Na ule mwalipigiwa kama mamako ni mamako ama ni stepmother?
Huyo ni stepmother, huyo si mamangu.
Kwa hivyo ndio maana alichoma hivyo.
Huyo si mamangu. Lakini
Ni uchungu sana kijana kwenda kwa TV alafu unapewa 2,000, unaambiwa kwamba siwezi kusaidia. Hivyo ndio Goliath alifanywa, nikamshika mkono. Na huyu kijana nilimtuma na hivyo ndio alifanywa. Ulipewa 2,000.
Yes.
2,000 peke yake.
Yes.
Ile hiyo inaweza rekodi ngoma.
Hapana.
Kwa hivyo ulikula.
Yes.
So producer nimemleta Khalif. Obinna, what you did is the best thing. Kama ungemfukuza asingemsaidia. So endelea kuwafukuza, mimi nawashika mkono na wasaidia. So hata huyu vile umemfukuza atakuwa star. Na hiyo ngoma ikitoka Obinna, Oga Obinna, uiweke kwa platform zako mpromote, kwa sababu kijana tusipomshikilia hata wewe atakupiga ngeta.
I've been in the streets nikisaka job. I've lived in the streets juu sikuwa na home. I know how it feels to be all alone with no one to call and no one to hold. I know how it feels kuishiwa na hope, but hawezi give up, you have to be strong. I know how it feels kutokuwa na do, ndio maana mfuko haikosangi kaso. You say that you know me, but what do you know? You say you're my homie, sikujui bro. Sikuhitaji sahi, where were you before the money and the fame when I was broke? Najua mlidhani nitafeel nikaglow, mlisema mnitaki na mkanidisown, but Mungu ni nani? Alimchunga kondoo, alimvisha taji akamtupa kwa throne.
Kijana ako sawa.
Jana kwa sawa.
Ako na material. Of course, ana need guidance kiasi, but yako
Uko na picha hapo aguzeguze. Guidance kiasi. Kwa hivyo ako fiti, si ule mtu wa kwenda kubahatisha.
yes.
Umesikia sasa hapa imeanza kupikwa. Wewe unajua ni producer hapa, hii si ile ya kubahatisha. Hii si ya kegosho.
Yeah.
Hii ni mwecheche. Eh? Nataka nikushike mkono. Unajua mimi nafurahianga Obinna. Obinna mtu akienda kwa interview kwake anamdhalilisha, anamuongelesha vibaya, alafu akirushwa nje mimi naokoa naenda na napeleka nasaidia. Kama ule jamaa anaitwa Goliath wa Bungoma. Na ni mtu wa kwenu nyumbani. Aliangushwa hivyo nilisaidia yeye, saizi ako wapi? So kuna wewe nitakusaidia kesho utakuwa star. Lakini usimsahau kwa sababu kama angekufanya vibaya singeguzwa nikuje nikusaidie.
Yes.
Najua mavijana mnadanganyanga, mkwanga wakora ndio usurvive ndio usaidiwe, lazima ujidanganye. Hata watu wazima huja kwa ofisi yangu akidanganya, alisema yeye amekufiwa ndio apate pesa ya kwenda kulipa school fees, lakini huwa siwadhalilishi hivyo. Unamsikiza tu, unaelewa ni shida ndio inafanya tufike hapo. Sasa but sasa kwa studio hapa
Yes.
Msiri.
msanii ndio nimemfikisha vile tuliongea na Clemo.
Yes.
I think sasa wewe ndio una take over interview. Onyesha ndio ile lebo ndio ni Khalifa na hapa ni ngoma. Ngoma kwenyewe. So utatengenezewa kitu kali hapa. Hapa ni noma. So producer,
Yeah, Msiri.
hapa hii ni Ngoma Records. Watu watakufikiaje? Unajua pia kwa sababu namsaidia watu wakitaka kuja kurekodi, sababu wanauliza Khalif ilienda wapi?
Yeah. Yes.
Wanakupataje? Namba ya simu ya studio wanakupataje?
Yeah.
Benja Beat.
Yeah, Benja Beach hapa. Hii ni Calif Record, tuko kwa market more than 20 years. In fact, we do more kusaidia to give back to society. Vijana wadogo kama hawa ambao wako na struggle mali yote, tuna take over.
Na talent.
Pia kimiaka umri, tumefika umri ya kusaidia. Najua tuna hii dunia tunapita, so we help others asaidike pia.
Yeah. Yaani nyinyi mlitengeneza pesa kitambo, sasa hizi mnasaidia wale wako na talent kama huyu, lakini kuna wale wa kulipa pia.
Yeah, of course ni biashara pia, kuna wale wa kulipa. Tuko located hapa ni next to Kilimani Police Station behind Four Point Hotel.
Kilimani.
Wengi wanajua ofisi ya Ngoma. Ukifika watu wengi wanafikia huko mbele, hawajui kama kuna studio pande ya nyuma hapa hivi.
So Khalif iko nyuma, ngoma iko mbele.
Ukifika Ngoma iko mbele. So ukiingia mtandaoni watafuta Ngoma, utapata namba zetu zote, contact iko hapa. Ngoma na double M. Yeah.
Yes, kwa wale mnanitizama, mi hupenda kujiintroduce kwa majina, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo nimekuja hapa Calif Records. Calif Records. Huyo kijana huyo alikuja kwangu ofisini akaniomba nimshikanishe na Obinna amsaidie kurekodi. Nikampatia platform, nikamwambia Obinna hata nikimpigia simu hawezi chukua simu zangu. The only thing naweza kupatia ni platform ujiongee. Nilikupatia ama sikupatia?
Ulinipatia.
Hebu ongea kwa sauti. Ehe, nilikupea platform ukajiongea.
Yes. Yes.
Kisha mlipatana na Obinna, niliona ulikuwa umepiga magoti mbele ya gari yake. Kama ilikuwa nini?
Yes.
What happened?
Ni ile vile ulinipatia platform Hakurespond, lakini nilikuwa najua ameona hiyo video. So alikuwa amenijua. Sasa nilisema tu juu hataki kurespond, nilienda kumtafuta mwenyewe kwa ile studio yake. Actually nilikuwa namtafuta tu hii mwaka yote yenye nilikuwa homeless, lakini sikuwahi mpata. Sasa ni ile niliamua tu juu sasa mambo imekuwa ngumu. Nikaenda tu pale nikapiga magoti mbele ya gari yake kwa sababu nilikuwa najua ananijua.
So baada ya kupatana na yeye ulisaidika? Ulirekodi?
Okay, alikuwa ameamua kunisaidia, but sasa tuseme tu hii mambo ya familia ilikuja ikaharibu kila kitu.
Hiyo interview mlifanya, niliona kwenye interview unaambiwa kwamba uende ujipange, sasa hawezi kusaidia, akakupatia 2,000.
Yes.
Na 2,000 ulifanyia nini? Ulirekodi ngoma na?
Hapana, ingetosha.
Ulikula?
Hiyo 2,000 tu ilikuwa ni mambo ya chakula. Unajua huwa nakula kwa hoteli juu sina vitu za kupika. Sasa hiyo pesa inaishanga haraka kidogo. So ilinisaidia kidogo kwa chakula.
Na ule mama alikuwa anaongea ni nani sana ule? Anti yako?
So hao watu ni watu wanao claim kwa familia yangu, lakini mimi sijawahi ishi nao, hawajawahi nisaidia in any way. But ni ile tu kusema ukweli, mi ni mtu nimepitia challenges kidogo na nimefanya some mistakes in the past, but hata huyo mtu hajawahi nisaidia, na kuna vitu zingine alienda akasema pale tu kuniharibia zilikuwa ni za uongo. But genuinely nimefanya mistakes in the past, na ni ukweli yeye ni anti yangu, lakini si mtu ambaye naweza sema ni familia yangu, kwa sababu familia si ati mambo ya damu pekee. Ni watu ambao watakuwa pale wakati uko na shida wa kusaidia, kwa sababu hauwezi niambia mwaka mzima nimekuwa homeless, hakuwahi niletea hata shilingi moja, hakuwahi nitumia hata shilingi moja ya kukula, lakini wakati nilipata chance Obinna akaamua kunisaidia, akapanda ndege ya over 10,000 kuja kuharibu hiyo opportunity. Na the whole year nimekuwa homeless, hakuwahi nitumia hata shilingi moja. So huyo si mtu naweza sema ni familia yangu. Yes.
Na wanasema alijaribu kusaidia, wewe hutaki kusaidika. Shida ni gani? Uko rude?
No, mi siko rude.
Ni sura yako tu inakaa hivyo. Uko na sura mbaya inakaa rude.
Maybe.
Sababu walisema sura yako inakaa mbaya, inakaa rude.
Yes.
Na maongeo yako kwa sababu wewe ni rapper.
Unajua pia kuna tu ile tone yenye mtu anaweza ongea na ukafikiria ni rude but si mtu mbaya. So ile tu kitu unajua pia ukitaka kusaidia mtu ni vizuri muulize vile hata kama wewe ndio unatoa usaidizi, sometimes ni vizuri tuulize mtu kitu anataka so that mambo ya shule nilijaribu. Lakini sasa masomo ilinikataa because period ya kutoka form 1 hadi form 2 sikuwa shule. Ili affect high school, siku perform vizuri, na after high school sasa ndio mambo na Yes.
Ulimaliza high school? Ukapata grade gani?
Nilipata D.
Ukapata Duke.
Yes, because sikuwa shule sana. So after high school pia mambo ya wazazi hatukuwa tunaelewana sana. And then sasa ndio
Ulikuwa unakaa na step mother ama Real mother.
tukakosana. Step mother.
Yeah. Safi safi.
Kabisa.